Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV. Leo pia tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyopatikana katika chaneli hii. Tunaomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yanayoendelea katika chaneli hii. Lakini pia tunakuomba uwe wa kwanza kwenye kutuwezesha michango kuendeleza dawa hizi zinazopatikana katika njia ya kimtandao. Lakini vile vile katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna watu wenye uhitaji ambao wanamfikia shekhe ama wanafika katika vituo vyetu na kutaka kupata chochote ili waweze kuendeleza, kwa maana iftari na mambo mengine, ili kuyaweza yale majukumu na kuyamudu katika kipindi hichi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa namna hiyo basi tunaomba uweze kutuwezesha michango yako ama mchango wako katika namba zinazopita hapo chini, ama kuweza kuwasiliana nasi uweze kufika moja kwa moja ofisini kwetu kuonana na shekhe, ama kuweza kufikisha hicho ambacho Mungu amekujalia kuweza kukitoa kwa watu hawa maalum. Sheikh Shafi, karibu sana. Leo tunazungumzia klipu ambayo inasambaa. Yupo bwana mmoja akidai kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama tunasema yeye anasema Ramadhani sio mwezi mtukufu, akizungumza na akisherehesha maelezo yake mapana. Lakini yupo mtu ambaye alituma klipu hii kwetu sisi na akidai au ama akitaka kukuomba wewe shekhe uweze kuwaweka watu wazi ambao wana ukakasi na vipi kuhusu, je, mwezi wa Ramadhani sio mwezi mtukufu? Ama kama utukufu wa mwezi wa Ramadhani utukufu wake upoje? Karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeiona hiyo klipu na nilirushiwa ikionekana ikisema kwamba katika Qur'ani Mungu alitaja miezi minne mitukufu. Katika sura ya 9 yeye alisema aya ya 32, lakini aya ya 36. Na katika aya ile kinachoonekana kule kutajwa kwa miezi minne mitukufu, Ramadhani haipo. Katika 9:36 Qur'ani, Ramadhani hakuna. Kwa maelezo hayo yalimfanya yeye atosheke kwamba Ramadhani hauwezi kuwa mwezi mtukufu kwa sababu Qur'ani haijataja mwezi wa Ramadhani.
Ramadhani
Lakini na mimi ni mwambie ni kweli katika Qur'ani Ramadhani haukutajwa kuwa ni mwezi mtukufu katika miezi 12. Kweli kabisa Qur'ani haikutaja kwamba Ramadhani ni mwezi mtukufu katika ile miezi 12. Miezi mitukufu ilitajwa kwa mingapi? Ni minne.
minne ndio.
Hiyo ndio ilitajwa kuwa mitukufu. Kwa hiyo ni kweli kabisa Qur'ani haikutaja Ramadhani kwamba ni mwezi mtukufu. Kwamba Qur'ani kama Qur'ani, Mungu hakutuambia kwamba Ramadhani ni mwezi mtukufu, alitutajia miezi minne. Lakini tuzungumze utukufu ni nini? Sheikh Said, kwani utukufu ni nini?
Labda kwa akili zangu sasa ni kujibu kwa namna utukufu ni kwanza, mbali na hilo jina, kwa maana kuna kitu ndani yake kinachokifanya hicho kitu kiwe
Tukisema neno utukufu. Hapana. Sasa hii miezi minne haina jambo hilo isipokuwa Mungu kaitaja kuwa mitukufu. Kwa maana hii miezi unapoitazama kidhati ni miezi mitukufu kidhati, kwa maana jina la miezi yenyewe namna ilivyo kidhati ni mitukufu.
mikuu kuliko yote. Mitukufu.
Na Ramadhani kwa maana jina la mwezi, nisikilize vizuri, Ramadhani kwa maana jina la mwezi, sawa, haishindi utukufu kwa maana ya dhati ya miezi minne ile.
Ndio,
Nikisema hivyo sijui ushanielewa.
yaani lile jina halishindi kwa miezi
Utukufu wa majina ya miezi minne ile, kwa maana miezi minne ile kwa dhati ni mitukufu, na Ramadhani kwa dhati ya jina sio mtukufu kushinda miezi minne ile. Pagumu hapo.
Yaani hii miezi minne hii kwa dhati ya miezi yake ni miezi mitukufu yenyewe kwa dhati tu, hakuna kitu inayofanya iwe mitukufu isipokuwa kwa dhati ya miezi yenyewe Mungu kasema ni mitukufu. Na kwa dhati ya Ramadhani, kwa maana mwezi kama mwezi hauwezi kuwa mitukufu kushinda miezi ile. Umenipata?
Ndio.
Lakini Ramadhani kwa matukio yaliyoko ndani, Ramadhani umepita kwenye ule utukufu.
Sasa inakuja zaidi ya ile,
Asante sana. Kwa hiyo Ramadhani imepita utukufu wa miezi minne ile kwa mambo yaliyoko ndani ya mwezi wa Ramadhani, inapita utukufu wa miezi minne ile. Sasa tafutia jina, tuite jina gani lipite kwenye utukufu?
tuseme ni zaidi ya utukufu.
Kwa hiyo linakosekana jina, kwamba tutahitaji jina kubwa zaidi ili kushinda miezi. Na ndio maana hata Farsi emsoma 9:36 Qur'an.
9:36 inasema,
Aha.
baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Kwa tafasiri, idadi ya miezi ya mwaka mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12.
Mbona Mungu anavyosema inna indata
Inna iddata shuhuri inda Allahi ashara shahara.
ithna, miezi 12 ndiyo idadi. Mwaka una miezi 12. Ehe.
Tunaendelea. Katika elimu ya mwezi ya Mwenyezi Mungu
Ndiyo.
mwenyewe tangu siku alipoumba mbingu na ardhi.
Yaani hiyo kaiweka Mungu toka anaumba mbingu na ardhi ndio kaiweka hiyo miezi.
Katika hiyo imo minne iliyo mitukufu kabisa.
Unaona ipo minne iliyo mitukufu kabisa. Kwa hiyo kwa dhati hii miezi minne Mungu kasema mitukufu kabisa. Tusifanyeje?
Sasa nayo ni Rajab, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne.
Ehe. Rajabu, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne.
Kufanya hivi ndiyo dini iliyo sawa.
Kuna neno umeruka.
Baada ya kuitaja ile miezi yote minne, kufanya hivi ndiyo dini iliyo sawa.
Endelea, ndio dini iliyo sawa. Endelea.
Basi msijidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi katika miezi hiyo.
Katika nini? Unaona? Mungu huyo kaitaja yenyewe ni mitakatifu kwa dhati ya miezi yenyewe, bila tukio lolote kutokea, yenyewe Mungu kaipa utakatifu.
Sawa.
Umeelewa Sheikh Saidi?
Ndio.
Bila tukio lolote Mungu kaipanga mwenyewe special, miezi hii ni miezi mitakatifu, msizulumiane katika miezi hiyo wala kufanya maasi, kwa sababu ni miezi Mungu mwenyewe kaipanga, huu na huu na huu itakuwa mitakatifu.
Wala kufanya maasi.
Ramadhani kutokana na matukio yanayotokea ndani yake imepita kwenye huu utakatifu, na ndio maana hata Farsi alishindwa neno la kutumia katika Ramadhani. Soma Farsi anasemaje katika tafsiri.
Sema katika aya 36, hakuna miezi mingine mitukufu zaidi kama hii minne na Ramadhani. Basi inataka mtu ajitahidi zaidi katika miezi hii kufanya mema na kuacha mabaya.
Kaweka na mwezi gani?
Ramadhani.
Mbona maneno hayo? Farsi kwa sababu amekosa na yeye neno litakalofanya Ramadhani kuwa zaidi, akatumia Ramadhani nao ni mwezi mtukufu, lakini Ramadhani umezidi kwenye ule nini? Utukufu umezidi kwa matukio yaliyomo ndani yake. Kwa hiyo tunakosa jawabu zuri au jina zuri la kuupa mwezi wa Ramadhani, tunabaki kwamba Ramadhani nao ni mtukufu, lakini Ramadhani zaidi ya mtukufu.
Utukufu.
Umeelewa shehe?
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Umeelewa shehe? Kuna kanuni inasema sharaful makani bil makani. Sharaful makani bil makini. Sharaful makani bil makini. Sharaful makani bil makini. Maneno magumu kidogo. Kunapatikana utukufu wa eneo au utukufu wa sehemu au utukufu wa kitu kutokana na kitu kilichopo.
Sawa sawa.
Sharaful makani bil makin, yani unapatikana utukufu wa mji au utukufu wa kitu kutokana na kitu kilichopo. Hii kanuni umeielewa shehe?
Nifunue hapo.
Sharaful makani bil makin, kunapatikana sehemu utukufu wake kutokana na kile kitu kitukufu kilichokuwepo.
Sawa sawa.
Tuko pamoja?
Ndio.
Mji mkuu wa Tanzania unaitwa Dodoma.
Dodoma.
Dodoma umekuwa maarufu kwa sababu
Ya bunge, ndani yake kuna bunge.
gani? Kuna bunge, lakini kule kupewa kwamba huu ndio mji mkuu wa Tanzania, japo hakuna chochote cha maana au shida hata Dar es Salaam
Ni kweli Dar es Salaam ni kubwa sana na nzuri zaidi.
na nzuri zaidi, lakini kwa sababu kumetokea na kitendo cha kufanywa mji mkuu na bunge liko pale, serikali imehamia pale, Dodoma imepata nini? Sharafu, imepata utukufu kwa kuwepo kitu pale. Maka ni mtukufu, sio mtukufu? Kwa nini unaitwa mtukufu?
Kwa sababu ya kuna Alkaaba pale.
Kuna Alkaaba. Kwa hiyo ile Alkaaba, msikiti ule umefanya Maka nzima. Kwa nini? Umenielewa shehe?
Nimekuelewa. Kwa hata Ramadhani sasa inakuwa ni zaidi ya utukufu au unakuwa mtukufu kwa sababu ndani yake vinavyopatikana.
Vinavyopatikana. Kwa hiyo Maka imekuwa inaitwa Maka mji mtukufu. Sio kwamba Maka yenyewe yote ni mji, umekuwa mji mtukufu kwa sababu ya kupatikana tukio maalumu katika mji ule.
Sawa sawa.
Lile tukio lile ndo sharaful makani bil makin, kwamba sehemu inapata utukufu kutokana na tukio liliopo.
Ndio.
Naipata.
Ndio.
Kwa hiyo Ramadhani imepata utukufu zaidi kwa sababu ya matukio yanayotokea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ukaitwa mtukufu kwa sababu matukio muhimu yaliyo ndani ya mwezi, yale matukio yale yamebeba utukufu wa mwezi mzima. Tukio la kwanza, kuteremshwa Qur'an. Sawa?
Sawa.
Kutoka Lauhil Mahfudh mpaka Baitul Izza imeteremka ndani ya mwezi wa Ramadhani, sio miezi mingine.
Wala sio miezi mingi.
Qur'ani ambayo huda linnasi wa bayinati minal huda imeteremka katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani unaingia kwenye utukufu kwa sababu ya Qur'ani yenyewe imekuwa nini? Tukufu.
Kweli.
Sharaful makani bil makin. Kisaidi upo?
Nipo.
Eh?
Nipo. Yaani
Kwa hiyo Qur'ani kuteremshwa kwake, Qur'ani tunasema ni Qur'ani tukufu, sawa?
Ndio.
Qur'ani tukufu imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi huo ndio ukiteremshwa kitabu cha Qur'ani ambacho huda linnasi wa bayinati minal huda. Shika kanuni, shika kanuni, sharafal makani bil makin, kwamba utukufu wa sehemu unapatikana kwa nini?
Makini
Kwa tukio au kitu kitukufu. Kama Qur'ani ni tukufu, imeteremka katika mwezi wa Ramadhani, maana yake Ramadhani nzima inapata utukufu kupitia kitabu cha Qur'ani.
ya Qur'an. Sawa sawa. Haiwezi kuwa ndani yake kuna kitu kitukufu afu mwezi usiwe mtukufu.
Usiwe mtukufu. Kwa hiyo sharaful makani bil makin.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Ramadhani imepata utukufu kwa kuteremshwa kitabu cha Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Lakini ndani yake kuna saumu, saumu ambayo inakwenda sisi kuturehemu, inakwenda sisi kutusamehe madhambi, inakwenda sisi kutuacha huru na nini? Na moto. Mambo haya matatu yanapatikana saumu inayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Ramadhani.
Sharaful makani bil makin, kule kupatikana kwa kitu kitukufu kinafanya na eneo hilo kuwa tukufu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani tunarehemewa, tunasamehewa, tunaachwa huru na moto. Imebeba mwezi mzima, nao utakuwa ni Tukufu, kwa sababu mwezi una siku 30 na sisi makumi hayo yako mangapi? Matatu. Kwa hiyo kila siku imebeba sehemu katika 10. Unakosaje utukufu wakati kimeteremka kitu tukufu?
Sawa sawa.
Sio, umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Eh?
Nimekuelewa vizuri sana sana.
Umenielewa vizuri? Eh?
Mwezi wa Ramadhani ni mtukufu au ni zaidi ya utukufu kwa sababu ninavyopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani na sio kitu kimoja.
Zaidi ya mtukufu. Sio kitu kimoja. Ndo kanuni ile, sharaful makani bil makini.
Bilma. Ndio. Nimekuelewa vizuri sana.
Umeelewa?
Nimekuelewa vizuri kwa sababu hapa kuna vitu sasa naviona katika ile miezi minne, Dhulqada, Dhulhijja, Muharram na Rajab, tunaweza tukafunga na zipo funga tunazofunga katika miezi hii mitukufu, au sio? Qur'ani tunasoma katika miezi hii mitukufu lakini funga inayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani sio funga kama zile tunaweza tukasema hivi.
Sio. Na sunna moja ndani ya mwezi wa Ramadhani sasa na faradhi katika miezi mingi. Yaani anaongezwa mambo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Unakosaje kuuita huu mtukufu? Yaani umepita kwenye ule utukufu, utafutie jina. Na mwezi huo ndio kuna tukio, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfi shahr.
Fi Lailatul
Shika maneno haya. Mungu anasema Qur'ani tumeiteremsha katika usiku wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairum min alfi, lakini Mungu anasema ule usiku wa Lailatul Qadr ibada yake wa usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000.
Shahr alf.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ile ibada ya siku moja ile ya usiku tu wa Lailatul Qadr unaopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko ibada za miezi 1000. Kwa hiyo ile miezi yako minne yote iko ndani, alafu ibada ziwe miezi 1000 unafanya ibada tu, lakini kwa siku moja ni bora kuliko ibada za miezi 1000.
Na yani katika hiyo siku, kwa maana ni uchache wa usiku,
Uchache wa usiku, yani uchache wa siku zaidi ya, ndio maana kwambia Ramadhani bado kuuita mtukufu tunauonea, tunatakiwa tuite zaidi ya mtukufu, lakini kwa sababu tumekosa neno ambalo litakalokuwa kubwa, tunabaki kwenye utukufu.
ni zaidi ya utukufu. Vipi tukilitumia kusema ni zaidi ya utukufu?
Ni zuri sana, tena ni zuri sana, kwa sababu Ramadhani imepita huko ilipokuwepo, na sio mwezi wenyewe kwa dhati ndio mtukufu. Watu wasituelewe vibaya, sio mwezi wenyewe kwa dhati ndio mtukufu.
Hapana.
Unatiwa utukufu kwa yale mambo yanayopatikana katika mwezi huo. Ndo kanuni kule, sharaful makani bil makini, kwamba kitu kinapata utukufu kutokana na sehemu iliyokuwepo.
Bil makini.
Ndio maana nikakupa mfano, mji wa Dodoma unaitwa leo unaonekana mji bora, mji mtukufu kwa sababu ya uwepo wa bunge, kwa sababu makao makuu ya nchi yamepelekwa wapi? Dodoma. Ndio maana tunasema mtukufu. Lakini tukitoa bunge, tukitoa makao makuu, wewe utaujua?
Hapana.
Na huwezi kuujua. Utajua kama mji, lakini hata ufuatilii. Lakini kwa sababu umetiwa utukufu kwa sababu ya kuwepo vile vitu. Mji wa Maka leo, lau kana Maka kusingekuwa na ile msikiti mtukufu, na kama kusingekuwa na Kaaba ile, tusingekuwa tunaenda kufanya hija, wewe ungepatambua Maka?
Hapana.
Si ungeona tu sehemu ya kawaida. Lakini ukisema Maka unasema sehemu takatifu. Kwa nini unasema sehemu takatifu? Kwa sababu imetiwa utukufu na wale mambo yaliyoko mule ndani, Sheikh Said. Kwa hiyo weka kwenye kanuni tu.
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ni zaidi ya utukufu kwa jina la alosema Sheikh Shafi. Lakini hapa nilitaka niulize kitu kimoja. Mungu katika ile aya ya 36 sura ya 9, katika ile miezi minne iliyotajwa, na akasema msijidhulumu nafsi zenu na maasi. Lakini leo tunaona ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni mwezi zaidi ya utukufu, anatumia jina lako, ambao yanapatikana mambo mengi na vitu vingi. Umesema pia ni uchache wa usiku inakuwa ni zaidi ya miezi 1000, lakini bado watu wanadhulumu nafsi zao kwa kufanya maasi. Je, tunaweza tukasema kwa kuwa kule Mungu alisema miezi minne tu ile akaisemea hivyo, hii haikusemea, ndio maana watu wanapata kiburi cha kufanya hivyo?
Hapana. Na ukimwona mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani anafanya hayo mambo, maana huyo kazidia kwenye ukafiri tena.
Kwa sababu mwezi unaheshimika sana hata wasiokuwa Waislamu. Na ndio maana Sheikh Said unaona mpaka sasa hivi wenye mabaa wanalalamika.
Ndio.
Haimaanishi kwamba Waislamu ndio walevi, hata wale ambao sio Waislamu wanauheshimu huu mwezi. Umeona mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Paulo Makonda katangaza tadili na wafanyabiashara ambao wanakwenda kupandisha bidhaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini? Yeye mwenyewe mwezi anauheshimu japo kwa sio Muislamu, na anawatetea Waislamu kwamba wafunge katika hali iliyokuwa bora, wasipatwe na mashaka. Kwa hiyo ni mwezi wa ajabu sana, yaani mwezi ambao kila kitu kinakuwa kimetulia, kila kitu kinakuwa sawa, kila kitu kinakuwa kinakaa mahala pake.
Ndio. Ndio.
Hata wale wasiokuwa Waislamu wanauheshimu mwezi na kuona ni mwezi mtukufu zaidi, panatulia kimya. Na wallahi tungekuwa wanadamu tunaishi siku zote kama tunavyoishi katika mwezi wa Ramadhani, tungeishi katika maisha bora sana.
Sawa sawa. Jana ama ni leo nilitembelea kwenye peji hizi za mitandao. Kuna kitu nataka tujifunze kidogo Sheikh Shafi, na wewe ukichukulie muda wa kukisemea.
Naam.
Tumeona Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa amewaalika mayatima katika ikulu yake na kufuturu nao, ilhali yeye alikuwa na uwezo wa kualika viongozi wenzie, wakuu wa nchi, wakuu wa mikoa, wabunge na kila aina ya kiongozi, lakini akachukua hawa mayatima na kuweza kufuturu nao. Lakini leo hii kuna watu wana uwezo zaidi yake, yani kwa maana ya kihali za kipesa, wanafuturisha watu ambao wao pia wanaweza kualikwa kwenda kufuturu nao. Vipi wasiwachukue wale watu ambao wana uhitaji hasa kama alivyofanya mheshimiwa?
Ukitaka thawabu lazima utafute lile jambo la kutoa thawabu. Mama yeye ni rais wa nchi na anachokifanya kwa watoto yatima, manake kwanza anajitengenezea mazingira yake mazuri ya kuishi, lakini pili anajitengenezea profaili yake kujaza thawabu, ili mradi siku ya kiyama akakutane nazo aende zake peponi.
Ndio.
Hakuna watu wanaoteseka kwa kipindi hiki kama mayatima.
Ndio.
Na umesema jambo zuri sana, hao wanaotaka kufuturisha, hebu waache kufuturisha mijitu inayojiweza, hebu waache kufuturisha matajiri wenzao. Kile wanachofuturu, hebu watafute maskini na mayatima, wafuturu pamoja nao hao mayatima. Wadhau ukitaka kujua mayatima wanateseka ndio kipindi hiki. Lakini isitoshe kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alituagiza sisi tugawane mayatima, sio kuwafungia kwenye nyumba moja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani tugawane, wewe watatu, wewe wanne, ili mradi mayatima tuwamalize.
Ndio.
Kwa sababu wao unapowafungia katika nyumba moja, wanakaa wanaulizana, wewe una nini? Sina baba, na mimi sina baba. Hivi wale unawafariji au unawazidi kuwatia huzuni? Maana kila wakijiona jiona wako wapweke, hawana baba, hawana mama, hawana nani.
Ndio.
Lakini tunapogawana katika nyumba yao, wewe ndo anakuwa baba yao. Umemwenzi huku, umembeba huku, umekwenda naye huku, kacheza hivi, kasikia faraja. Ndio kumfariji. Kumfariji maanake sio kumfungia katika jumba kule, sio kumfariji, ila kwa sababu tumeshindwa kote, inafika mahala ndo tunafanya kwa staili ile, lakini Mtume alituhusia tugawane. Kwa hiyo alichokifanya mama kwenda kufuturisha mayatima ndicho kinachotakiwa kufanya. Na mimi nimwambie sio kufuturisha tu, asiishie hapo mama, ahakikishe mayatima wanapata mahala pazuri pa kukaa, wanasoma, wanajisikia wako furaha. Na mama anaweza, na serikali inaweza, inaweza ikatenga sehemu tu mashule ikatengeneza mayatima watasoma, watakula.
Sawa. Ndio.
Serikali inayo uwezo huo, na uso wa serikali hii inaongozwa na mama. Unajua mtu akiwa mwanamke anakuwa na huruma. Ukimwona mtu mwanamke hana huruma, huyo ana matatizo. Kwa hiyo mazali tumepata rais mwanamke, tuna haki ya kumwambia ana huruma sana, anaweza kulifanya kwa staili hiyo.
Ndio.
Lakini vile vile nimfundishe na kumwambia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayosema, ana wakafilu liyatama fil jannati hakadha, mimi na mwenye kuwalea mayatima peponi tutakuwa hivi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakana yushiru usubuaihi sababata wal usta, hivi aliashiria. Sio Sheikh Said alinyosha vidole hivi.
Nakuelewa.
Yaani ukilea mayatima unaambatana na Mtume mkiwa hivi peponi.
Labda hapo kuambatana watakuwa hawajakuelewa. Tuchukue mfano sasa, mimi ndo nakusogelea na kaa naye hivi, si ndivyo?
Yani sio kwa tuko pamoja na wewe peponi manake.
Yaani hakuachi mtume kwa sababu ulikuwa unalea.
Akuache Bwana Mtume Muhammad. Alafu kuna kitu kidogo Sheikh Said umenikumbusha katika mayatima hapo. Sisi wengi leo tuna swali. Mimi nikikuuliza Sheikh Said, unapinga kiyama utasemaje?
Hapana.
Unapinga siku ya kufufuliwa?
Hapana, sipingi.
Unapinga kwamba kuna siku ya malipo?
Hapana, sipingi.
Lakini asilimia kubwa watu wanapinga Sheikh Said. Mlete mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alafu lete swali ambalo Mungu anamuuliza Bwana Mtume. Araaita alladhi yukadhibu, unamjua mtu ambaye anakadhibisha siku ya kiyama?
Bidini.
Anapinga siku ya malipo, anasema hakuna kufufuliwa. Endelea. Fadha,
Fadhalika alladhi yad'u al-yatim.
sifa yake mtu huyo ananyanyasa mayatima, hawapendi mayatima, hawalei mayatima, hawadhamini mayatima. Kwa hiyo unaweza kusema mdomoni mimi sikanushi, lakini matendo yako yanaonyesha kwamba wewe unafanyaje? Unakanusha, kwa sababu huna yatima hata mmoja nyumbani kwako unayemlea, huna wayatima hata wawili nyumbani kwako unaowalea, huna yatima hata watatu nyumbani kwako unaowalea, lakini unafika usiku na waitu saumu ghadi anadai min yaumi shahru ramadhana hadi sana fardhu alayya lillahi taala, unanuia kutiania, lakini yatima hata mmoja nyumbani kwako. Kwa hiyo unaingia kwenye aya kwamba wewe unakadhibisha kiyama, unapinga siku ya malipo na unapinga hakuna kufufuliwa.
Oh.
Atakuluna mala, mnaongea nini na mnafanya nini?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kila mtu anayetazama Sheikh Said ajipime, yeye asiingie katika aya na mayatima wangapi nyumbani kwake.
Hakuna.
Unalea watoto wako tu mayatima unawaacha. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umenihamisha kidogo, ngoja tuende.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipewa tende na mtu. Kuna mtoto akakaa pembeni akamwambia, wa ana uridu, ya na mimi nataka hiyo. Mtume akampa. Yule jamaa nia yake kumpa Mtume, akampa tena Mtume. Mtoto akasema wa ana uridu, na mimi nataka. Mtume akampa. Ile ya tatu jamaa akamwambia Mtume, hii nakupa wewe.
Kama ile sasa
Hii nakupa wewe, usimpe huyo. Hii Mtume nakupa wewe, usimpe tena huyo mtoto. Kaomba tena. Mtume akamwambia, a anta sa'ilin amil bai, wewe muombaji au hizi tena unakusanya ukauzi? Ikashuka, fa amma yatima, yatima usimkemee, wa amma saila, wala anayeomba usimteze nguvu.
Wala
Mtume anaambiwa na Mungu kuonyesha umuhimu wa mayatima kuwalea, kuonyesha umuhimu wa mayatima kuwa nao. Leo tumewapoteza mayatima, wanakuta jalalani tu, wanapita pita, wanaombaomba, hawana mbele wala nyuma.
ni kweli. Ni kweli.
Wanatokea baadhi ya watu maskini ya Mungu hawajiwezi, ndio wanakwenda kujistiri nao majumbani, watawajengea nyumba, fanyaje? Tunajitahidi kidogo, lakini bado wapo watu wanao uwezo wa kufanya makubwa. Mimi nilitamani kuona matajiri, huyu ana kituo chake huku, kuona watu wa serikali wenye kujiweza hawa, huyu bwana ana kituo chake cha mayatima huku, huyu ana kituo chake huku, huyu ana kituo chake. Nilikuwa natamani kuona watu wanafanya jinsi ya hiyo. Unajua Sheikh Said, Mungu akikupa pesa amekupa mtihani.
Ndio.
Mungu akikupa mali amekupa mtihani mzito sana, na huenda kwa mali yako hiyo ikakufanya wewe uende moto kama haikutolewa katika njia ya Allah. Sio, umeelewa?
Ndio.
Kama haikutolewa katika dini ya Mungu itakufanya uende motoni kabisa. Siku ya Kiyama yatakuja makundi manne mbele ya Mwenyezi Mungu. Kundi la kwanza litakuwa la matajiri. Wale matajiri wale watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, utajiri umetushughulisha, hatukuweza ya Rabbi kufanya ibada wala kutoa, tulikuwa tunaangalia mali zetu. Wataletewa Suleiman alayhi salam. Yangu Suleiman, mbona hakuwa kiburi katika dini ya Allah? Malaika kamata matajiri jeuri, toseni katika shimo la moto. Watakamatwa, watakuwa wanatupiwa katika shimo. Wakati wanatupiwa watamwambia, ya Rabbi, duniani tuna vitu vingi sana, magari, majumba, yachukue. Waman fil ardi jami'an thumma yunjihi, chukua vitu vyote katika ardhi, kisha mimi nende zangu wapi? Yani kama kafara nafanya nende zangu wapi?
Aepuke na ule moto.
Aepuke na ule moto. Mungu atamwambia kalla innaha lawa, moto huo ni mkali na za lishawa, unabagua ngozi.
Ishi.
Tena tadiu, unakuita kwa jina. Sifa ya moto unakuita kwa jina. Man khalfan, nani nani nani, tadiu man adbara watawalla wajamaa faawa, ukakusanya pesa zako ukaona zihesabu, hazifanyi kazi ya Mungu.
Fa'awa.
Wewe kazi yako kupiga hesabu ya mali zako ulizokuwa nazo, unatumbukizwa katika shimo la moto. Na kwa nini innal insana la yatgha, mwanadamu amekuwa jeuri? Kwa nini? Ayahsabu anna malahu, anazani mali yake itamweka milele katika dunia. Allah anamwambia kalla, kome, la yumbadhanna, atatoswa, atatoswa fil hutama, katika moto wa hutama. Wama adraka mal hutama, Muhammad, hutama ni nini? Narullahi almuqada, ni moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa. Allati tataliu ala alafida, maumivu yake yanapanda katika nyoyo. Innaha alaihim musada, moto huo juu yao watakuwa wenye kufungiwa wa watu. Fi amadin, katika miguzo ya chuma mirefu mirefu wakiwa moto.
Mumaddada.
Kwa hiyo ni jambo zito sana, watu tunatakiwa tulitafakari kwa kina, matajiri walitazame kwa kina sana, waweze kutoa. Na mimi nimwambie Mama Samia kwamba ukitaka kuiongoza dunia, hii ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kuongoza nchi kuna mambo haya manne tu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Uislamu unafundisha hivi. La kwanza, elimu kutoka kwa wanazuoni. Nchi lazima iwe na wanazuoni wasomi, hatukusudiwa dini peke yake. Wasomi watatengeneza magari, watatengeneza meza, watafaiga hesabu, lazima wale wasomi wapatikane. Lakini wa adalatul umara, viongozi wanaotuongoza wawe waadilifu. Wakishakuwa waadilifu tu panakuwa salama, manake kila mtu atampa haki yake. Na Uislamu, kwa sababu wewe Muislamu eti ukwambie umnyime haki asiyekuwa Muislamu, hakuna kwenye dini. Unatakiwa kila mwenye haki yake umpe haki yake, manake usikubali aonewe yoyote. Ukishakuwa kiongozi, mtu akionewa utasimamishwa katika mahakama ya Mungu kujibu kwa nini huyu kaonewa. Yasitengenezwe matabaka, watu wote ni sawa, kila mtu apewe haki yake, na anayefanya makosa apatiwe haki yake. Yani kiongozi asimame katika uadilifu. Wasakhawatul aghnia, na ukarimu kutoka kwa matajiri. Matajiri wenye kipato wakishakuwa na ukarimu wa kujua huyu Sheikh Saidi anatakiwa apewe zaka ili naye afungue duka, mwaka mwingine naye atoe, huyu anahitaji nini, wasaidiwe. Na wallahi wa billahi, kwa watu waliokuwa na uwezo Tanzania, lau kama wataamua kweli watoe, Wakristo watoe kwao, Waislamu watoe kwao, tunaishi katika maisha bora. Mambo manne tu Mtume kausia, unakuwa umeweza kuiongoza dunia na nchi. Huyu ndio Profesa Bwana Mtume Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam bwana.
Ni kweli mazungumzo mazuri ambayo kwamba umeyaeleza na kuwaomba kwamba hawa watu wenye uwezo wa kuwasaidia watu wenye uhitaji kama hao mayatima, wajane na watu wengine wawe na tabia ya kuhisi maumivu yao, kwa sababu kule wanapolelewa sio kana kwamba ndo wanapata kila kitu, bado wana uhitaji.
No, hapana.
Hata kama wakiweza kuzifata zile taratibu kwenda kuwachukua na kuishi nao, pia taratibu na imani zipo.
Umeona anachokifanya Mama Samia kwenda kuwachukua watoto wale, alafu ukawaleta kwa unacheza nao, wale watoto wanajisikiaje?
Ndio tena niliona wamevaa vizuri, wamependeza.
Hata rais, kumbe hata rais. Watu walitegemea mtu akiwa rais atakuwa na roho mbaya tu, kwamba anatazama ya kwake tu.
Aha, atakuwa na roho mbaya. Na sio kwamba wamefika sehemu nyingine yoyote, labda kwenye hoteli Ikulu.
Ikulu. Kwa hiyo kile kitendo cha wao kuingia Ikulu pale kuonana na rais, wakawa wanacheza, wanafanyaje, kuna faraja fulani katika, kumbe hata rais anatuthamini.
Ndio. Ndio. Na hii hali inawapelekea kuona kwamba kama hawajapoteza wazazi.
Si kile kisa ambacho Mtume alikuwa siku ya Idi. Mtume alikuwa siku ya Idi, alikuwa anakwenda katika mizunguko yake, faraa sibyana yalabun, akakuta watoto wamekaa wanacheza. Mtume akasimama kuwatazama, akawa anafurahia sana. Lakini fawajada swabian waqifan yabki, akamkuta mtoto kakaa pembeni analia sana, machozi anamtoka yule mtoto. Anawakuta watoto wamependeza wanacheza, Mtume anatabasamu kwa wale watoto kucheza, lakini akitazama pembeni anamkuta mtoto analia sana. Mtume akashangaa, huyu kwa nini analia? Akamuuliza, kinakulia nini? Kinakuliza nini? Mtoto akamwambia Mtume, daani, niache we mtu, niache, mimi sitaki kuongea ongea na watu. Unajua mtoto akiwa na hasira naye wala huwa lam yaarifu kana, wajui kama yule Mtume.
Hamjui kama huyo anayemuuliza ni mtume. Aha.
Niache, nimekwambia niache, sitaki kuongea na wewe, niache. Alafu wakati analia ndo akamwambia, fa inna abi, unavyoona mimi baba yangu mata, alikufa fi ihda alghazawati ma'a rasulillah, moja katika vita ambayo walikwenda kupigana wakiwa na Bwana Mtume Muhammad kutetea Uislamu.
Sallallahu alaihi
Babangu alikufa huko, mama yangu baada ya kufa akakaa eda, Akaolewa na mwanamme asiyekuwa baba yangu. Basi ule mwanamme fa akhadha dari, akachukua nyumba zangu, wa akala mali, akala mali zangu, akaniacha kama unavyoniona, sina nguo, jaian mwenye njaa, atishan mwenye kiu, hadhina mwenye huzuni, dhalila, niko dhalili. Sasa ilipofikia siku ya Idi, raaitu sibyana yalabuna, nakuta watoto wenzangu wanacheza. Fatashaddada huzni li, basi huzni kwangu mimi ikazidi. Fabaki, ndo nimebaki tunalia, daani, niache, sitaki mtu yote aniulizie. Mwana mtoto anavolia. Mtume akamwambia, unaridhia mimi kuwa babako? Hajamtajia. Na Aisha kuwa mama yako? Mtoto ndo akastuka, Aisha. Wa Ali, na Ali kuwa ami yako, wal Fatuma kuwa dada yako, wal Hasan wal Husaini ikhwata kuwa ndugu zako. Akajua kumbe huyu ni mtukufu Bwana Mtume Muhammad. Akamwambia, wa kaifa la arda ya Rasulullah, kwa nini nisiridhie?
Sallallahu
Mtume akamchukua akampeleka nyumbani kwake, akamvisha nguo, akampa viatu, akampa chakula akala. Yule mtoto akatoka mbio mpaka pale uwanjani, akakaa katikati, akawa anacheza kwa makelele. Wenzio akamwambia, una nini wewe? Ulikuwa umekaa pembeni unalia, kimekupata nini? Akasema, ndiyo, kuntu lighairi abi, nilikuwa sina baba. Fa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abi, mimi sasa hivi mtume ndio nani?
sallallahu alaihi wasallam.
Ndio baba yangu. Na Aisha mimi ndo mama yangu, Ali yule mimi ami yangu, Fatma mimi dada yangu, Hasani na Huseni wale mimi ndo ndugu zangu. Nilie nataka nini tena? Wale watoto wote wakalia wakasema, tunatamani na sisi baba zetu wangekufa katika vita pamoja na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wema wa Mtume ila anatakiwa afanye hivyo kwa watoto yatima.
Sawa. Mimi nashukuru kwa maelezo yako, maana hichi kipande tumekaa sana na kipande ambacho kinachukua hisia moja kwa moja. Lakini